Bwana Yesu asifiwe. So I humble myself so much. Praise God. Ninashukuru Mungu pia kwa sababu ya neema. Kama vile mnavyonijua, kuna kwa in case kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa alisahau jina langu, naitwa Pastor David Kamau Mwangi. Na ninashiriki mahali hapa chini ya haya mafuta, na wengi wenu mnanijua how my life imekuwa. My life has been full of struggles, ups and down, but because of the love that I have for you, kila wakati nakuja kwa haya madhabahu kuwalilia nyinyi. Kumbuka, ningejigonga kifua niseme mimi ninajua mahali, najua mahali tulikutana na Mungu, niliitwa na niamue kwenda hata makanisa mengine. So I thank God and I love you so much. Mungelijua vile nawapenda, haki ya Mungu amini. Now, kwa dakika kidogo tu. Now, I hope kila zote zinaonekana. Aha. Amen. Now, nataka tuanzie hapa. Sitahubiri, nitafunza kwa neema ya Bwana. Because niko na topic ambayo nimeipatia, God gives bread to the eater and seed to the sower. Praise God. That is 2 Corinthians 9:10. Bwana Yesu asifiwe. God gives bread to the eater and seed to the sower. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka tuelewe kwamba wokovu ni safari. Wengi wetu tunaweza kuwa hatukuwahi iba, hatukuwahi ua, hatukuwahi fanya mambo ambayo yanafanywa siku ya leo, lakini tumekuwa tumejinajisi katika mioyo zetu. Kwa hivyo tunapokuja katika Kristo tunakujanga hivi. We believe kwa moyo wetu and we confess. Praise God. Lakini tukishaokoka, hizi hazikutolewa. Hizi ni zile vitu ambazo zinafanya kazi mioyoni mwetu.
Ni zile utawala ambao uko katika kitabu cha John 17:17. Jesus said, "Father, I have given them your word." Praise God. Mulipewa neno la wokovu, tulipewa neno la wokovu kwamba if you believe in him and you confess with your mouth, you will be saved. I have given them what? Your word, and they have heard and obey. Lakini Yesu anasema katika hiyo John, anamaliza, do not take them from the world. Anasema sanctify them with your truth. Praise God. Sanctify them with what? Now, sasa na ndio utapata mara mingi tumeokoka, lakini kuna kuona tu vitu zinaturudishanga nyuma. Why? Because ya sanctification. Praise God. We are not sanctified. And how are we going to be sanctified? By reading the word of God. Amen. So, salvation, nikirudi katika mada, salvation, it is a seed. It is a seed. Napenda mchungaji asubuhi amesema kitu ambayo nimeandika kwa kitabu. Paul anauliza, kwa ajili sasa tuko na neema, should we continue sinning? Because salvation, it is a seed. It is a seed. It needs wewe na mimi kuendelea kuipalilia, kuicultivate. Because the first step tumejua ni nini? Salvation, sawa? Confession, believing in your heart, confessing with your mouth. But kuna kitu kinaitangwa sanctification. Sanctification ni you and I reading the word of God, becoming the word of God. You begin to walk like the word of God. And Jesus said, I love the doer of the word, not the hearer. Praise God. Now, wewe na mimi tunapozidi kusoma neno la Mungu, linazidi kututransform. Ile ni seed inazidi kumea. You remember in the book of Matthew ambapo Yesu anaongelelea mpanzi. Is it Matthew 13:24, right? The sower ambaye alipanda. Now, wewe na mimi tunapozidi kusoma neno, tunazidi kukuwa sanctified. Tunazidi kukuwa sanctified. Ndiposa Yesu akasema hivi, the prince of this world has come, but he has nothing against me. Kumbuka, Yesu alipokuja alikuwa na asili yetu sisi. Alikuwa na uwezo wa kutenda dhambi tunavyotenda leo. Alikuwa na uwezo wa kukunywa, alikuwa na uwezo wa wanawake, alikuwa na uwezo wa kuiba, maana si kila kitu kilikuwa mikononi mwake. But anasema the prince of this world has come, but he has nothing against me. Kwa nini? Aliweza kudeal na immorality, akaweza kudeal na nini? Hatred, akaweza kudeal na nini? Stealing, lying, curses, lust. Praise God. Hizi vitu hazitolewi kwa kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you what many people will not tell you. Hizi vitu hazitolewi kwa kuombewa. Do you know the power of prayer inamaanishanga nini? The power of prayer, wapendwa, inamaanishanga the postponing, ni kupostpone makusudi ya shetani. Hello. Sijui kama mnanielewa. Prayer ni kama mara moja ya kiroho. Hello? Mnanisikia? Prayer ni mara moja ya kiroho. Unaona vile unaweza umwa na kichwa alafu ukunywe mara moja. Lakini ukikunywa mara moja unakuanga haujaponya ugonjwa. Umetoa nini? Maumivu. Kiini cha wewe kuumwa na kichwa haujakiondoa. Umeondoa maumivu ya wewe kuumwa na kichwa. Sijui kama mnanielewa. Maombi haikukomboi. Maombi yanasimamisha makusudi ya shetani.
Kwamba alikuwa amepanga uumwe na kichwa ukufe. So ukikuja kwa Pastor Gachanja akikuombea, anakupea mara moja ya kiroho. So leo ulikuwa umepangwa kukufa, hautakufa leo. Lakini aliyetumana ukufe bado ako na wewe, atatumana tena utakufa. Sababu gani? Maandiko inasema pepo moja ikitoka huenda jangwani, sawa, inapiga raundi huko nyikani, kisha inarudi inaangalia ile nyumba. Kwa hivyo maombi ilitoa ile pepo ikaenda, lakini itarudi. Na ndio unapatanga watu wanasemanga fulani akikufa wanasema ai, na si tulikuwa tu na yeye, na hakukuwa na kani kama ako na ubaya, si alikuwa anasema tu anaumwa na kichwa na akanunua dawa akakufa. So ni nini ili happen? Sasa sikizeni hapa na msikie kwa makini. Wakati aliumwa na kichwa, kile kilikuwa kinafanya aumwe na kichwa ilikuwa ni kitu fulani shetani alitrace ndani yake. Kwa mfano, kuna mtu ako na grudges, unforgiveness, amekataa kuachilia. Amekataa kuachilia. Huyo mtu ako na kitu cha shetani. Na shetani akiwa kuzimu, anapoangalia anaona kitu chake pale ndani ya moyo wako na wangu, yeye huagiza mapepo yanakuja. Kwa hivyo sababu ya ule mtu kuumwa na kichwa ilikuwa ni sababu ya grudges or unforgiveness, ama kujichanganya katika wokovu. Sasa akikuja ombewe, tumetoa yale mapepo yalitumwa kutoka kuzimu, lakini hatukumkomboa kutokana na kuachilia. Maana kuachilia ni individual, si maombi. Usidanganywe. There is no prayer itatoa unforgiveness in your heart. Sijui kama mnanielewa. Lust, kama uko na lust, ni wewe you say no. Pastor asubuhi akauliza akasema, nikikupata na mke wangu, hiyo ni mbaya, si ni kweli? Sababu gani? Ni sababu wakati umekuwa na lust, unaanza kupenda penda. Usipojihadhari sana, hata ukiombewa, hii ni maamuzi. That's why Jesus akasema hivi, whoever want to follow me. Si hakusema come and I pray for you. Alisema count the costs. Kwa hivyo kuna hesabu. Kwa hivyo mimi nikitaka kufuata Yesu, ni lazima niache kuangalia mke wa mtu. Ni lazima. Si ati niende niombewe, pastor mtu aniombea niache kuangalia mke wa mtu. Nitawaangalia, maana kuna kitu watu hatujawahi jua. Mimi kuangalia mke wa mtu ni maamuzi. Sins are volunteering. Unakuanga umevolunteer wewe na mimi kutenda dhambi because haukuangi umepush. Because let me give you an example. Do you know shetani hakupushingi kwa dhambi, anakupeanga idea. Alipokuja kwa Eve, alimuuliza Mungu amesema nini? Hakumwambia enda ukakule. Alimpea idea. Sasa ni wewe mnaanzanga kunegotiate. Alisema tukule kwa matunda ingine yote, lakini sasa hapo ndipo unakamatiwangwa. Wakati wewe mume umeangalia skirt, anakuambia sikuangalia sio vibaya, hakuna kitu umedu. Wakati mwanamke unaangalia biceps, six pack, mnakubaliana kuongea, anakuja anakuambia anakaa aje? By the way, anakaa Rodriguez, anakaa Santiago. Hapo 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 pa Rodriguez, Ramirez, unaona hapo ndipo utakamatiwa. Alafu sasa Rodriguez na Santiago unaanza kumuona kwa kitanda. Mumewahi jiuliza kwa nini wewe, okay, let me address men. Men sisi ndio tuko na hiyo shida. Women saa ingine hawananga. Umewahi jiuliza uliona msichana asubuhi saa 1 ukienda town, lakini usiku ndio unaota na yeye? Umewahi jiuliza shida ilikuwa ni nini? Because the devil was very intentional. Alitaka uone, msemezane kwa akili ili akuje.
Shetani haingiangi mahali hajakaribishwa. Ni idea analetanga. That's why hata wewe ukitaka kuiba haukujangi tu hivi ndo unaiba. Boss anakupeanga pesa ama mahali, hata pesa ya chama, wamama, pesa ya chama umepatiwa 50K ya wamama uweke as their treasurer. Alafu sasa shetani anakujanga na idea. Sasa mtoto anaweza fukuzwa ukiwa na pesa? Surely hii ni ujinga, wokovu wa ujinga ama ni nini hii? Si tulipe school fees tutarudisha. Umewahi jua kwa nini hirudishangwi? Hata upewe mwaka, miaka 10 hautawahi rudisha, because intention haikukuwa urudishe, ilikuwa uibe. Na that's why Judas alipomuuza Yesu pesa haikuchukuliwa, because shida haikukuwa pesa. Shida ilikuwa msaliti. That's why waliporudisha ile pesa waliikataa. The problem, it is not the result, it is the process. Process. You see? The process. Shetani anataka tu usinzi, utende dhambi, ukunywe. Do you know, umewahi jua many Christians ambao wameokoka fully, akienda akunywe anakufanga? Sababu hata ahitaji kukunywa chupa 10, glasi nusu. Anakunywanga glasi nusu, analewa kuliko kila mtu kwa bar na anagongwa Thika Road ama Kangundo Road. Unashangaa hawa walikuja huku tangu saa 9 ya mchana, saa hii ni saa 6 ya usiku, wameshinda wakilewa na hata waanguki. Wewe umegongwa na gari, kwani huko unaona? Umewahi jua? Nilikuwa nimeattend mahali kanisa na nikasikia uchungu sana. Mwanaume wa kanisa, mwanaume tu, watu wameokoka wakuribashaka. Wale hata wakupeangi amani ni venye wanaomba, unawaondokea kwa kiti. The moment alikaa akasumbuliwa na mke, akasema nini? Maji ya kuiba ni matamu. Alipoenda kuja mara moja ukimwi. Kuna mtu saa hii ako katika miaka yake uzeeni, amesinzi, amesinzi, anakuambia sasa nimebakisha kabila moja tu. Na hiyo kabila nimeibakisha sababu sina fare ya kufika kwenye wanakuanga. Na hajawahi shikwa na hata kaswende. Nani anajua kaswende? Tulikuwa tunazitanga enzi yetu tukazita dhanda. Dhanda inafanyanga unaenda hivi. Ukienda kwa choo uko peke yako na unalia peke yako. Wewe tu. Na wewe ndio uliingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi shikwa na dhanda. Wewe tu mke wako kukuambia tu, si ukuange kama wale wanaume wengine. Unaniambia hivyo. Kiburi chako cha wanaume, unaenda kwa maji matamu. Maandiko inaitanga maji matamu ni maji ya, inasemanga maji ya wizi ni matamu. Unaenda maji ya wizi ni tamu. Ukijaribu kidogo hivi, wiki 2 uko na joint ache, fever, amnesia, sijui nini, unasikia tu hivyo. Ukienda kupimwa unaambiwa msori, fanya mazoezi, rudia Mungu, kula vizuri. Ni nini imehappen? Ulipewa seed ukakula. Hauku cultivate. Cultivation inamaanisha sanctification. Sanctification means reading the word of God and doing the word of God. Joseph akasema, I cannot sin against my master and against God. Simple. Salvation ni rahisi. Usikuje kuomba hapa. Niombe, na kuombea nini? Do you know the only thing I should pray for you ni ile maandiko inasema, are you afflicted? Are you sick? Are you suffering? But my question itakuwa ni, why are you suffering? Because God says, akamwambia Asa, sikiza Asa, if you be with me, Sawa, I will be with you. If you do what? Sasa ukishikwa na shida sometimes, hebu kaanga hivyo unajiuliza, have I been with God?
Nimekuwa nikikula the seed. Mungu anakupea pesa. Do you know, let me tell you about this tithe. Mi nilipojua siri ya tithe, nilianza kutithe. Can I tell you something? Nyinyi mnanijua, nikikuja hapa nilikuwa na nguo moja. Mimi leo hii niko na TV kwa nyumba. Hiyo ni testimony. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuja na kiatu moja na nguo moja. Na kwanza sasa hii kuzidisha, nimelipa rent hata before mwezi ingie. Tangu nitoe tithe, siwaombi rent. Nini? Bwana wangu hajaniangusha. Niliacha kukula mkate. Sasa nimelipa rent. Nilituma kwanza landlord akastuka. Hii tangu nilianza kutuma nini? Ninaambia Mungu chukua seed yako. Hii mimi sitakula seed as a bread. No. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Wacha niwaambie how it happened. Nilikuwa nimezoea kula seed. Na siku moja, na si kuanza kitambo. Juzi hapa nikapewa pesa na mtu. Na nikakula hiyo 30 bob. Ni last week but two, nilikaa njaa almost 4 days. Nikasema could it be inaweza kuwa ni juu nilikula tithe. Imagine nilienda nikashika kitu kwa nyumba nikauza. Na kuuza, I remember nilikuwa nimekaa Tuesday bila kukula, Wednesday, Thursday. Sasa ilikuwa Friday. So nikaangalia nikaona niko na nini naweza. Imagine nafungiwa milango na watu hata ambao ni wa dhamana katika maisha yangu. Mtu anakuambia aki imagine sina. Na hata unaona kama hauna situshie yako, hataki. Nikachukua kitu nilikuwa nimeweka kwa nyumba mahali tu kama asset, nikaiuza, alafu nikatuma, na sikutuma mingi, ile 30 bob ndio nilituma. Do you know kutuma tu hivi? Someone just alikuja akaniambia unakulanga nini? Nikiwa natembea tukiwa tunaongea Bwana Yesu asifiwe nini nini, akaniambia tuingie hapa kwa hoteli ukule kitu, mtu wa Mungu. Na since then nakwambia hata niliingia hiyo nyumba, hiyo plot niliingia September. Sijawahi lipa rent ikiwa mwezi ijafika. Na ikifika ni lazima nilipe date 20, ni kama shetani. Nalipanga 20, hata landlord anakuja ananiambia we nimekuvumilia sana pastor. Mimi hapana. Kuna siku alinifungia nikalala nje wiki mzima. Na Mungu kujua na niko na nyinyi hapa. Nililala nje, nilinyeshewa na mvua ya April. But saa hii kwa plot natembea hivi. Kwanza nililipa ndio nikaanza kukua na sauti kwa plot. Kuna mtu anaekanga takataka karibu na mlango yangu, we utoe hiyo takataka hapo. Unaniletea wadudu kwa nyumba. Sasa hata naambia caretaker plot ni chafu. Nani kama mimi? And it is simple. It is simple. Niliacha kukula seed. Narudishia mwenyewe. Because let me tell us one truth. God amepea mwanadamu free will. Mungu ni kama, unaona vile tu shetani ana operate na idea, hata Mungu ana operating na idea. Atakupea kitu, ni wewe uamue vile utafanya nacho. Bwana Yesu asifiwe. Now, tukirudi kwa nini, kwa mada yetu, hizi vitu tukishaokoka tuna realizingi hatujawacha. That's why utapata Mkristo wa ndimi ambaye anasoma neno anaweza kuambia from Genesis to Revelation, bado anang'ang'ana na hizi vitu. Kwa nini? Hajawahi practice. The more you keep on practice, unazi practice, eh? Bwana Yesu asifiwe. Ukipractice vile tu unavyosoma. Kuja my brother Steve, tusaidiane. Unatoa one by one. Bwana Yesu asifiwe. You read the word of God. Ukipractice hiyo word, eh? Hiyo inatoka. Tunaendelea na Yesu. Tunaendelea na Yesu. You keep on reading the word of God. You keep on reading the word of God. And you become a doer of the word. Toa nyingine. Na ndio maana nakwambia inaitwa process ya sanctification. You sanctify. That's why unapata many believers tunaombanga hatupatangi result. Do you know why? Every time tunaomba tukiwa na haya mashtaka, shetani hufika mbele. Anauliza, Pastor Gachanja amesema hawa watu wabarikiwe Throne of Grace. Huyu mtu ako na kitu changu, anapewa kwa nini? Na that's why Job alikuwa mwerevu siku zote kukaa katika maombi ya kufanya nini? Ya toba.
Si ya vita, ya toba. Huwezi pigana na adui mkiwa mnafanya kazi na yeye na mnaishingi na yeye na mnakula na yeye. Hauwezi. Sahii hata ukiombewa uombewe ugaragare hapa na wewe ni msherati, hakuna kitu utapokea. Because Jesus said, the prince of this world has come, but he has nothing. You must have nothing, nothing of the devil. The greatest weapon to fight the enemy si kumwambia toka. Atatoka aende arudi. Sababu nini? Kuna kitu chake anafanya nini? Ana trace. Hawa ni watoto wake, hizi ni maroho watoto wake, lazima atakujia watoto wake. Sijui kama unanielewa. Lazima atakujia kitu. Ni lazima tukae katika utakatifu. The greatest is salvation, righteousness. Toa nyingine. You must be able, you and I, kufika mahali tukae kama Yesu. Kukaa kama Yesu ni nini? Kukaa katika maisha ya toba. Shati nikuonyeshe. Fungua tu. My brother, my sister, salvation, it is a seed. You and I have work to do. That way Jesus said, do not take them from the world, for they are of what? They are of the world. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukuje tufike hapa, ili tukikuja kwa kanisa, tukienda mahali hatuna chochote cha shetani, tuta receive. Mungu hananga kitu complete. Hawezi kupea kitu complete. Na kama wewe unadhani kuokoka kuna mfaidi Mungu, wakati uliokoka ulifaa kukufa ukakae mbinguni. Kwa nini alikuacha? Kwa nini aliniacha? Because mbinguni ni kwa watu watakatifu, na already sisi kuna vitu tumebeba. Ni lazima tuziache. Ama unaweza pata umefika mbinguni alafu unasema, lakini nimekuja mapema. Saa hii sasa nimekuja wakati saa hii ndio raha inabamba duniani. Mungu, ama niende nikama. You see, ni lazima ufike mahali useme dying is gain. Lakini hauwezi kuwa dying is gain na bado wewe kuna mambo umebeba. Kuna watu wa mosene. Na niwahi wapatia example, kuna watu wa mosene unapata you go door to door, door to door, calling this and that. Hata wakati mwingine hauna story ya kuambia watu, you are just calling them. Eh? Ni mwingine alinipigia juzi simu usiku akaniambia, na ni saa 7 ya usiku, saa 7:30, alafu ananipigia na ananiambia, mtumishi bado umelala? So I was like, nafaa nikuwe wapi? Nafaa nikuwe wapi hii masaa? Sasa saa 7 ya usiku na nusu unaniuza ama nimelala? Kwani nafaa kuwa wapi na sifanye kazi ya usiku? Ni moshine unawashwa. Unawashwa. Hauwezi kabila kunyamaza. Hizo vitu ndizo zinafanyanga shetani akuje. So hiyo tumedeal nayo ya salvation. Salvation tumeagree it is a seed that it needs to be cultivated. Praise God. Niko na kitu kingine. By the way, let me say this. Job 4 verse 8. That's why the Bible says, Job 4 verse 8, the Bible says, whoever sow in wickedness, wickedness. Eh? Kanaendanga hivi. Unajua Isaya amesema, na wewe mtu muovu, endelea kufanya uovu, na utakapoacha kufanya uovu, uovu wako utakurudia. So that is how sad it is. That is how sad it is. Job 4 verse 8, the Bible says that whoever sow in wickedness reaps in what? Wickedness. Our chairman atatusomea Hosea 10 verse 13. Tusikie Mungu anasema nini. Hosea 10 verse 13. I am almost. Take breath, take your breath.
Inasema, mmelima dhuluma, mmevuna uovu, mmekula matunda ya uongo, kwa maana uliitumainia njia yako na wingi wa mashujaa wako.
Kidogo. Hebu rudia. I hope kila mtu anasikia. Hebu rudia tu.
Mmelima dhuluma,
Umelima dhuluma, Umevuna uovu.
Mmevuna uovu, mmekula matunda ya uongo, kwa maana ulilitumainia njia yako na wingi wa mashujaa wako. Kwa sababu hiyo fitina itatokea kati ya watu wako na ngome zako, na ngome zako zote zitaharibiwa, kama vile Shalmani alivyoharibu Beth-Arbeli katika siku ya vita, mama akavunjika vunjika pamoja na watoto wake.
Umefika. Amen. Achia hapo. I hope sasa tumejua siongei maneno ya kwangu. So ukitaka kujua kwa nini kuna uharibifu katika maisha yako, wacha kudeal na Mungu, kumchange kwa maombi. Do you know there are many of us tunajaribu kubadilisha Mungu kwa maombi? No, let prayer change you, not change God's decision. Because if God has commanded righteousness, hawezi geuka sheria yake. So if you reap, if you sow in wickedness, automatically hiyo ndio hiyo. Na sasa wapendwa, tujiulize, daktari umeenda hosi, daktari akakwambia hii dawa kunywa 3 times 2 ama 2 times 3. Si unaenda unafanya hivyo? Hata uokovu ni hivyo. It is righteousness na ni hivyo, na mbingu imefunga. Na hakutakuwa na excuses. Number 2 sasa, as I'm winding up, there are some seeds ambazo sasa ziko katika marriages. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba Mungu marriages, and this sasa ni kwa sisi Gen Z already, our mothers and our fathers in the house wamepita hapo. Wale wako kwa ndoa na wale wanataka kuingia kwa ndoa. Jua hivi, ukitaka mtu mkamilifu kakae mbinguni. Hello. Praise God. Ukitaka mtu aliyekamilika ukakae wapi? Mbinguni ama kaburini. Huko ndio wamekamilikia. Lakini ukiomba Mungu marriage, anakupeanga seed. Nikispare. Nani amewahi jua gari ikikuja hapa Kenya zinakujanga zikiwa spare? Zinashikanishiwangwa hapa. Praise God. Even your marriage, wacha kuambia huyo mzee, mimi sijaiona mtu kama we. Hauwezi ona sababu amekuja akiwa spare. Umuunganishe. Hello. Sijui kinakaanga aje. Hauwezi kuwa kama nani, hawezi kuwa sababu nani aliunganisha wake, unganisha wako. Kumwambianga hawezi kuwa kama akina fulani, ni sababu akina fulani walikaa wakawaunganisha, akarealize mwanaume wangu akishika pesa anakulanga mshahara yote amalizangi wiki. So sasa ni wewe, wacha kumwambia nanga akili. Sasa unakaa na yeye unamwambia sasa, baba nani, tukipata mshahara tukitoa fungu la 10, hii tunaweka hapa, hii tunaweka hapa, hii tunaweka hapa. Wacha kumpiga, unarudi unakuja hapa, niombee mchungaji, ndoa yangu sijui imevunjika. Inavunjika sababu yako. Wewe ndio makanika wa hiyo ndoa. Hata mchungaji akikuombea, tumemaliza mwezi, next month huyo mzee atakula tu mshahara. Sababu marriage it is a seed, kuvumiliana na kuelewana. Do you know why, kwa nini sisi tunashindwa kuweka wakati wale walituzaa waliweka? Kamutu tu kajuzi juzi kanasema marriage is a scam. Okay. Is a scam. So sasa wewe ukisema marriage is a scam, every weekend kuna harusi mahali. Hao wanatoanga wapi? Wewe kwa nini unakosanga? The Bible says in the book of Isaiah, none shall lack what? A mate. Wewe unakosanga kwa nini? Huu ni Mungu. Thus says the Lord. Hata let me say that. Tumeambiwa tunaweza toa ushuhuda, tunatoa unabii. Thus says the Lord, none shall lack a mate. Na wewe ndio huyo na makucha. Eh? Marriage is a scam. So Mungu alifanya makosa kakuweka wewe bila mate. Marriage is not a scam. It depends, it's how you are seeing it. Unaiona aje? Akifanya makosa unaihandling aje hiyo makosa? Unaanzanga kumulinganisha. Wewe unalinganisha sasa uko na maspare hapa, Alafu baada unganishe hizi, unaangalia zile gari ziko kwa barabara zimekamilika. Sasa unatamani ile. Si unganishe hii yako. Kwani Mswahili alisema nini? Ukiona zimefanya nini? Ujue? Ukiona zaelea. Zielea. Ukikaona kakitembea hivi, ukikaona na watoto wake wakiwa wote ni wa smart, kuna mwanaume mahali anawajibika. Wewe wacha kusema is a scam. Ni wewe haujui siri, uliza siri. Wachana na maombi. You know sisi wa Kristo na hizi maombi maombi. Wacha kutumia energy mingi kuomba, kufunga na kuomba, ukiambia Mungu sijui nini nini. Some things you handle them with wisdom. You realize kwa nini mume wako anakuja usiku kama amechelewa. Wacha kumgombanisha. Tamani kujua ni nini anaonanga nje inamfanyanga akae nje. Na hiyo kitu anafanyanga akae nje, jaribu kuileta nyumbani. Sawa? And that is where we are missing it. Even your business, you can corrupt your business. Mungu hana kampuni iko mbinguni ikuje huku chini. Angekuwa na kampuni ya kukupea, angekupeleka ukakaange mbinguni kwa hiyo kampuni. Ako na seed, akupatie ufungue kibanda, after kibanda uendelee, ukuje ufungue hardware, after hardware utoke kwa hardware, uende ufungue kampuni. Hana kampuni. Uliza many successful men walianzia wapi? Walitumiwa vibaya mahali waliandikwa. Akafika mahali yani umefanyishwa kazi ngumu, umetukanwa na finally hata pesa yako labda ulikaushwa, haukupewa. Na kama ulipewa, wengine wakilipwa, wewe yako ilikuwa inakuja pole pole. Na kidogo kidogo mwisho wa mwezi ikifika, anaanza kukutolea makosa. Wewe si unakumbuka kuna kitu fulani uliharibu, hiyo tunalipishana sasa. Na ni mshahara yako na umetumika. There are some men wameishi kwenda industrial mguu. Ameenda asubuhi ako mguu because it is a seed ambayo ana cultivate. Akaenda mguu, akifika akapata pale Raji, Raji na yeye hamuweki, ni kumwambia mpumbavu, wewe haunanga akili, unashinda umesimama. Mtu akikumbuka alitoka Umoja 3 mguu na alipangwa daily lazima arudi mguu. Hajakula, hajakunywa, watoto wako kwa nyumba, mke ako kwa nyumba. Akifanya hiyo hesabu yote anavumilia because it is a seed. But unaweza amua kuikula. Hao ni wale watu ignorant. The parable of the people waliachiwa talent. The third person aliambia mfalme, akamwambia, mi nakujua wewe unapenda kuvuna mahali haukupanda. Pesa yako niliweka chini ya mchanga, ukikuja nikurudishie. Unapewa nguvu hata kukuja hapa kanisani. It is a seed. The day is a seed. You can choose to eat the day. Wewe mwenyewe, you are a man eater. Unajikulanga wewe mwenyewe. Mungu anakuambia siku ndio hiyo nimekupea. Na that's why mimi naambianga Mungu asubuhi nikiamka, let me tell you my secret. Naamkanga naambia Mungu, Mungu hii siku nimeiona ndio hii. Na afya ndio hii nimeiona. Na wokovu ni asanti, bado nazidi kukutegemea. Sasa nisaidie niishi leo. Sababu gani? Hii siku ya leo ni ile siku ambayo wafalme walifaa kwenda vitani, lakini Daudi akaenda kwa balcony. Kidogo kidogo akaona mke wa Uria. Shetani akamwambia kanakaa aje? Kako na figa. Akasinzi, akamwacha Mungu. Ni siku tu kama ya leo, Judas alipewa pesa kidogo tu, akamwacha Mungu. Why should you see that the day is just a normal day? Leo hii inaweza fika jioni kama umeanguka vibaya sana. Ukaanguka, hadi wewe mwenyewe ukikaa hivi unajiuliza, ni mimi nasemanga Bwana Yesu asifiwe. Leo this is a seed. It is a seed. Ndoa zina watu wanaoananga leo na ndoa zinaishanga leo. Why should you not see it as a seed? That's why every minute and then you should ask God, God, sasa nikae aje leo? Mungu unasema aje saa hii? Okay. Umeniambia niende mahali. Okay. Sasa God nisaidie. Nisaidie every time because it is a seed you are cultivating. Bwana Yesu asifiwe.
Unapewa siku ya Jumapili ya seventh, ni siku ya Sabato, unakuja church saa 5. God anakuangalia, anakuuliza, are you mocking me? You are mocking me. Eh? Nikupee uhai, nikupee mtoto wangu akukufia kupee wokovu, nikupee afya, nikupee strength, wengine wakiwa hospitalini, ukakuja kwangu saa 5 kunishukuru na kunibariki, na uache wengine wakae na amani juu ya kelele kwa kanisa. Alafu uniambie nikubariki, aki utaenda dry. Mtumishi ataongea tu kwa ni kazi yake kuongea. Tunaongeanga hata wakati hatusikizwi. Tunaongea na hakuna mtu anakusikia. Tutaongea lakini hautatoka na kitu. Sababu gani? Mungu anaangalia Monday to Friday nilikupatia ukae chini ya watu ukawatii, lakini siku yangu umenifanyia hivi wewe. Ni mimi na wewe. It is a seed. Huyo mke, hiyo ndo unanungunikia, hiyo biashara unanungunikia, jua hivi, hata ukinungunika hauta change. Kama unauza earrings kama mimi, endelea kuuza tu. Wewe endelea kuuza. Kama unawapikia, wapikie kabisa. Mama, washone nguo kabisa. Wewe ndio utakuwa unaandikana washone nguo. Ukiwa uko na kazi kubwa na uko na umepatiwa inaitangwaje? Umepatiwa brand yake, amepatiwa kazi na makampuni, a brand t-shirt za Unilever, a brand za campaign, anaandika watu shoneni, maana mashini ziko hapo, ni kuandikana naandikana. Lakini anza kuteta. Anza kuteta, hii kazi, hey, tangu nifungue hata sionangi, hata sionangi. Wewe ongea tu, laani. Katika kinywa chetu kuna kifo na uhai. Nena maovu, laani kanisa, laani kazi, laani marriage. Ambia mtoto ni wewe, sijaona mtu mjinga kama wewe, unakaa kama baba yako. Nakwambia inamgojea pale mbele. Hiyo maneno atakuwa mjinga kama baba. Umewahi jiuliza kwa nini unafika mahali mzazi, especially sisi wazazi ama father, unafika mahali unaanza kuona mtoto ameshakuwa ako na katabia fulani na unaweza katrace uone, ama unaanza kupata wewe mwenyewe una behave kama guka yako, and you can behave positive or negative. Unaona, wewe sijui unakaanga aje, wewe utakuwa mlevi kama baba yako. Sasa umemrushia hiyo roho, hata kunywa saa hiyo maana ako na miaka 13, hata kunywa saa hiyo maana ako na 14, 15, lakini utastaajabu sana the day atamaliza 18 hivi, kiu cha pombe bila sababu kitamshika. Ulimlaani maneno yako ya kinywa, ukakosa kubariki shamba lako la watoto, la biashara, unakaukiwangwa tu, watoto wamekukaukia. Bwana Yesu asifiwe. Because God gives a seed. Ministry, furahia hapo penye unafanya kazi hiyo huduma. We panguza viti tu, wewe si umeanza kupanguza viti wa kwanza, wewe panguza, ni katika hapo Mungu atakuja. Unataka kuja kusimama hapa tung'ang'aniane madhabahu? Hapa kuna moto unapigango bila sababu. Vita mpango no system. Unapigango from nowhere. Using'ang'ane, hii ing'ang'ani wangu. I tell us this as I wind up. Nilikuwa leo na shortest verse because I shortest sermon, maana nilijua hata si hizi mambo tunasikia leo hii si kwamba hatujawahi sikia, tumewahi sikia, but the problem is hatuziwekangi katika practice. The problem is not God. The problem ni sisi. It is how we are viewing things. Wewe ungekuwa Mary, uambiwe haka katoto ndio kataokoa dunia, ungeambia malaika, wewe wachanga jokes wewe. Aka oyo leo. Uya, I think hata ndio maana maybe Bible haijatuandikia hiyo maisha Yesu aliishi. Huku hiyo ya kuanzia 30 kurudi na chini. Because sometimes maybe because of our shallow understanding hatungeelewa. Ati sahi sahi tu chea. Waka watoto kako ambao niko katakomboa dunia.
Aka hata vyombo kaizi osha ni penye kana kwa kichwa ngumu. Aka sijui hata. But Mary alielewa, akaeka yale maneno kwa moyo wake, akazidi kulea ule mtoto kwa njia inayofaa hadi wakati alitokea. Ni hapo hapo, ni hiyo bahari huko, hiyo yenye ushikangi chochote, hiyo ndukanage kuroka ho. Kuna mwimbaji alisema, wa Kikuyu wa Latini alisema, uhurutagire ki? Uhurutagire ikara rĩahota gũkorwo kĩ? Kĩcinga kĩnene. Usizime yako kakitu kanatokea. Wewe endelea tu. Kuwa kama mpanzi. Kuwa kama mpanzi, huwa hakufi moyo. Hakufi moyo. Anapanda, mvua inakosa kukuja, anapanda ndege wanakula, anapanda sijui manakosa sengine pesa ya kuweka fertilizer, lakini hakosi kuenda. Hakosi kuenda. Siku moja mpendo utatokea tu. Siku moja utaonekana tu. Wewe usijali, hawanionangi, hawanipigiangi makofi, hawanikumbukangi. Wewe usijali, you are doing it for God. You are not doing for them. Wokovu wako na wangu utazaa matunda if we understand. Mimi sitaki tufunzane mysteries. Kuna mtu mmoja alikuja akatupata na pastor, and nilishangaa kusikia hiyo mahubiri mahali ikihubiriwa. Akakuja akaanza kutuuliza sijui jina ya Yesu ilikuwa gani, sijui ya nini, and all of a sudden akaanza tukibishana na yeye anaanza kusema sasa, maandiko inasema study the word and sijui what. Akatuuliza, kwani nyinyi mnafunzanga washirika nini? I was provoked in the spirit, nikamwambia we preach discipline and character. Do you know why? Sasa surely nikianza kukufunza mysteries za madhabahu na za realm, wewe mwenyewe masengenyo tu inakushinda, itakusaidia na nini? Nimeanza kukufunza the mysteries, yeah? How the heavens, the third heavens operate. Na mtu anaambia how the third heaven operate. Hawezi kaa bila kuchukua kitu cha mtu. Aki surely huyo mtu tukifanya home cells ndio wale pastor asemanga watatupea shughuli. Thursday sikuangi. Thursday nakuanga nimeshikana. Sababu tukikuja kile tutasikia kwa hiyo plot. You are not honest. Wewe ukuangi honest hata kwa kazi, na ndio nataka nikufunze the third heaven. Third heaven. Nikwambie malaika, na kila moja assignment yake. Ya nini? Siwachane kwanza na mdomo. Wewe achana na mdomo. Malaika wachana nao tukifika huko. By the way, siku ya mwisho haya ndio maswali Yesu anasema atauliza. Atakuuliza malaika Gabrieli alikuwa anaitwa aje surname yake? Malaika Mikaya alikuwa anaitwa. Atasema hivi, nilikuwa na njaa. Wewe umeshindwa kulisha mtu wako na njaa, unataka kujua jina ya malaika. Nilikuwa na njaa, hamukunipea chochote. Nilikuwa gerezani, hamukuja kuniona. Nilikuwa uchi, hamukunivisha. Hiyo tu. So unataka nifunze mysteries ya madhabahu ya nini? Ya nini? Kwanza jua kudeal na watu kwa plot na kwa barabara. Ukikanyagwa, learn to say sorry. Kwanza jifunze kupenda. Penda pasipo hata na sababu ya kupenda. Do you know we love because we have reason to love? Pasi nakupenda juu unaniokoleanga kachoni. Hata wewe nakupenda lakini unaona kukuwa na hiyo sababu. Kwanza ni deal na haka ka character na discipline yangu. Ninapotoa matoleo yangu, ni deal na moyo wangu. Natoanga kwa nini? Nafanya barter trade na Mungu. Oi, mimi ni mwizi. I give because of love. Sikupeangi unirudishie, na sikupeangi yenye najua wewe unaweza pata kunisaidia. Na kupea kwanza na yenye unajua wewe hata ukikaa huku mwezi mzima hautawahi pata. Do you know kuna kupea unaweza pea mtu, na tumefunzwa hapa, you give sacrificially. Unapea yenye inakuuma. Na kwanza hata yenye nimekupea niko sure hata nikikupea mwezi mzima hautanirudishia. Sio, hautanirudishia. That is a true believer. I don't give to exchange anything. Pasi, When I commit myself under your grace, I'm not committing because I want you to see me. Even when you are not there in the midst of the week, I will come here, I will serve under your grace. Whether unajua ama ujui, mimi sitaki kujua. Karo, endelea kuosha kanisa. Wakuje wasikuje, wewe osha tu. Serving under their grace, serving God, because the Bible says that when you serve men, serve as if you are serving God. Wewe osha, wachana nao. Vitabu vya Matendo zimbenaandikwa tu. Chairman, usikose kusimama hapa kuwaitisha pesa ya mradi. Tuitishe. Wacha tusitoe. Do you know? Let me tell you something. Men of God, you can witness with me. Do you know sometimes tunaendanga evangelism, hatuendangi ili waokoke. Mnajua ni kwa nini? Wakati mwingine tunaendanga evangelism, tunawapelekeanga hukumu nyumbani mwao. Ni hukumu. Na that's why unapata kuna mtu utamhubiria, hata umhubirie, umhubirie hataokoka. Do you know ni kwa nini hataokoka? Sababu yeye hafai kuokoka, yeye anatafutiwa makosa ya kuhukumiwa. Na that's why utapata tulienda evangelism, unapata hakuna mtu aliokoka. Sababu gani? Sio kuokoka ilikuwa waokoke. Mungu anataka waue bila kujitetea. Kwani Mungu anasema aje kuhusu Ahab? Anasema anataka kuua Ahab, lakini anauliza tutafanya nini? Alafu ghafla malaika muovu mchafu anatokea, anasema nitaenda kuwachanganya manabii wake, wamwambie ukienda vitani utashinda. God is righteous. Anakutafutia makosa. Sometimes we chairman, we simama tu hapa. Simama hapa. Tuko na madhao tutoi. We itisha pesa ya mradi. Ikukuwa tutoe. Na sikufichi tangu umeitisha hapa na wakati mlipanda hii kanisa hapa inakosanga kuendelea. Umewahi jiuliza kwa nini rent inalipangwa na hatutoi na inalipwa tu? Because sometimes sikui tutoe inakuanga tunatafutiwa makosa. Ndio sasa ukienda kuomba, Mungu naomba unifungulie njia. Njia gani? Nilipokupatia dhao mbili ulifanyia nini? Si ulikula yote? Ukakula tithe, ukakula dhao mbili, hauna chochote, alafu Mungu nifungue. Sifungui. Kapo. Kwanza ukomae. Maana maandiko inasema mrithi harithishi chochote kama hajakomaa. Dhao mbili umeshindwa kumanage, kutoa tu shilingi 200 ya hapa. Alafu unataka Mungu akupee zikiwa 4. Hawezi, utakauka. Ulikula mbegu. Sasa Mungu anashindwa. You know, sometimes God anashanganga. Ukakuja hapa, ukafanya kazi, ukaonekana, hata unabebea watu bags huku, ukatumikia Mungu kwa uaminifu, akakufungulia mlango, ukapata kazi. Kanisa uka withdraw. Tithe unakula. Kila kitu unafanya, alafu unakuja hapa. Kikiumana, because Deborah atakuja. Kikiumana unakuja hapa, Mungu akufungulie mlango. Anaangalia, anaona, nilikupea kazi within 3 months haukuonekana kanisani. Sasa unataka nikupee kazi nyingine. Na kwanza yeye anakujanga akisema, ninajua, I know my God. Kuna wakati nilikuja hapa nikamulilia, akanifungulia kazi, na sasa nataka Mungu, nataka nipate kazi mzuri kuliko ile. Na 3 months ukuja kanisani, nikupee kazi mzuri yenye sasa utaenda 6 months, sikupei. Utawatumikia wachungaji hapa ukililianga Mungu na hafungui njia. Cause haujakomaa, haujajua kumanage 200, 500, 1000. Chairman, sometimes ukiona umeitisha na haujapewa, ni jui kukua upewe. Tunatafutiwa makosa. Ndio tuende tulale njaa. Juu Mungu hawezi nilalisha njaa akiuke neno lake. Anasema mwenye haki hawezi fanya nini? Hawezi achwa. Na ndio niwachwe, ni lazima uitishe pesa nikose kutoa, ndio nikawachwe. Mnaona sense? Wewe na mimi tunatafutiwango makosa hapa, hata ya rent. Do you know kwa nini zetu zinafungwa? Hebu imagine hawa wachungaji, check a simple two example. Hawa wachungaji hawafanyangi kazi, lakini sisi tunafanya kazi, lakini sisi tunafungiwa rent. Hawa hawafanyi kazi zile ati za kufanya zinawezesha kulipa nyumba zao na za kanisa, lakini kanisa inalipwa. Wewe ushaijiuliza how comes kanisa inalipwa na mimi karenti kangu kananishinda na mimi nakuanga kazi? Umewahi jiuliza? Uko kazi na unashindwa kulipa rent, kanisa haiko kazi na inalipa rent. Ina make sense? It means wakati zinaitishangwa hapa, Ni sisi tunatafutwa. Ni venye sisi tunaendanga tunahubiri wanatuignore. Siku za Noa walimuignore. Kwa nini? Juu Mungu anataka kuwamaliza na wanatafutiwa makosa. Wakati Mungu anachukua wana wa Israeli anawapeleka Egypt, anapelekanga wale watu Egypt, akigojea wale wa Egyptian watubu, na wakitafutiwa makosa, makosa yao ifike hapa, Mungu awaadhibu. So mchungaji mzuri ni mwenye anamalizanga mara tatu. Sasa nikimalizia, mjue hivi, mimi na wewe tuko na majukumu. Na kwa wale ambao wamekuwa wakiongea, our able chairmans, mnaongeanga, mnaitisha, mnaona tuwapei, msikufe moyo, hatuwapei maana tunatafutwa. Tunatafutiwa njia ya kubarikiwa ama kutobarikiwa. Msivunjike moyo. Nyinyi kuna mtu tu zake anasema zangu siwezi toa. Usitoe, na ukienda kwa magoti watadili na wewe hapo. Wachungaji, msijali. Nyinyi hubirini tu. Wacha si tuendelee na dhambi. Wacheni tuendelee. Lakini ndio itafanya tunazidi si magonjwa. Tukitoka kwa magonjwa tunaingia kwa vifungo. Tukitoka kwa vifungo tunaingia jangwani. Unaona hizo vitu? Sababu tumesoma Hosea, kutakuwa na nini? Uharibifu. Si ni maandiko? Sasa hii uharibifu inakujanga juu hatukuwatii. So nyinyi endeleeni kuhubiri. Kanisa haitawahi fungwa hata tusipotoa rent. Haitawahi fungwa. Na neno lako halipotelei. John the Baptist alikuwa anahubiri huko jangwani na walikuwa wanaenda. Na pia neno la Mungu hata likienda. Na that's why sometimes I love hii modern way. Sometimes tukiomba, hata tukiomba, saa zile tulikuwa tunafanya praise mahali hapa, mtu ana dance hivi. Sijui ama mume notice hapa nje palikuwa na watu walikuwa wamezitoka na roho yao yote. Sasa Mungu anaangalia, ndiye akamwambia Musa, unaona hiki kizazi, wacha nikimalize niinue haya mawe. Hayo ni mawe ambayo yako willing kuserve Mungu. Wewe ulikuja dini na that's why unafanya hivi. Na wengine wetu hapa labda hatuna sauti juu ya jana, juu ya game ya Arsenal ya jana. Huku kuna uma juu ya game ya Arsenal. Lakini hapa Rieme hata afanye nini? Mungu anasema you are mocking me. Okay. Tukutane kwa maombi. Tukutane uone vile ndakukaukia. Because the Lord says, if you will be with me, I will be with you. May the Lord bless you and do you good.